Misondo mwananchi, fuatilia music yake ya nyuma, fuatilia jezi alikuwa anavaa nyumbani.
Mtazamaji, nawaona mashabiki wa Yanga wakiarudi pamoja na Mchome wakiimba hiyo nyimbo ya Misso Misondo ambayo Simba Sports walikuwa wanaimba. Sekeli Yanga. Sekeli. Tumempataje? Unamkubali Misso Misondo?
Wananchi, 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 wananchi.
Misso Misondo mwananchi. Mbona leo kawaburudisha wekundu wa Msimbazi kwenye kampeni yao Mbagala.
Na ndio maana aliwauliza mnacheza lini? Yeye anajua wananchi wanacheza lini. Ndio maana aliuliza swali mbele na waandishi wa habari kwamba anajua kinachoendelea kwa sababu alikuwa hajui nini kinatokea. Lakini Misondo mwananchi, fuatilia music yake ya nyuma, fuatilia jezi alikuwa anavaa nyumbani akiwa nyumbani kwao kule. Alafu pia ametukwaza sana.
Kwa nini amewakwaza?
Ametukwaza sana kwa sababu vijana wake hatujawazoea wakiwa wasafi.
Misso Misondo njoo. Misso Misondo
Vijana
Fresh, niko fresh baba.
Huyu hapa. Huyu hapa.
Bwana, ndizi gani tena? Nauza.
Fungua wewe kamanda.
Ndizi gani tena?
Si ndizi ndugu yangu, ndizi za kuiva.
Vipi mtaalamu?
Sana vipi?
Kama kawa. Kwanza unajisikiaje bwana, mmecheza na timu yenu ya zamani, timu ambayo imewatoa. Unajisikiaje unapocheza na Mtibwa?
Najisikia furaha na ni kitu kizuri kwa sababu ni klabu ambayo imenilea toka naanza na mpaka hapa nilipofikia, na naamini wana mchango mkubwa juu yangu. Kwa hiyo najisikia faraja na najisikia furaha pale ninapokutana na wenzangu wa nyumbani tunacheza pamoja, ni kitu kizuri na ni furaha kwangu.
Ndio, watu wengi waliamini kwamba kwa kiwango cha Mtibwa kwamba mngeweza kuifunga nyingi sana, lakini tunaona leo kidogo umejitahidi Mtibwa na umetoa ushindani sana, hata ukilinganisha mwenyewe namna ambavyo mlikuwa mnacheza nao. Unadhani shida ya Mtibwa ni nini Diki sasa hivi ukitazama?
Shida kwamba yani shida ya vipi sijaelewa.
Hawafanyi performance nzuri kwa maana kupata matokeo. Wana michezo takriban 4 mpaka 5 hawajapata matokeo.
Na mimi naamini ni wakati mbaya tu au upepo mbaya ambao unawapitia, ndio maana wanakosa matokeo mazuri, lakini ni wana klabu nzuri na ni timu nzuri, na naamini watakaa vizuri na watafanya vizuri na watarudi kwenye nafasi zao ambazo wamezoea.
Ushauri gani labda unawapa sasa?
Kikubwa ni kupambana, wachezaji wote inabidi wapambane, wajitoe, kwa sababu ukiangalia klabu Mtibwa ni klabu kubwa na wamepita wachezaji wakubwa pia ambao washafanya makubwa zaidi yetu sisi hata ambao tumetoka juzi juzi. Kwa hiyo ni muhimu na sisi kuweza kuipambania nembo ambayo watu pia walishaipambania mpaka kukua hapa ilipokuwa. Kwa hiyo inatakiwa kila mchezaji kwa wakati wake ajifikirie na anatakiwa kufanya jukumu lake kwa asilimia 100, kwa sababu Mtibwa ni klabu kubwa na washazoea kukaa katika nafasi nzuri. Kwa hiyo ni muhimu wao kuweza kupambana na kurudisha klabu ya watu pale ambapo ilikuwa inakuwa.
Ndio, leo unajisikiaje? Hujaweza kupata nafasi kwa maana labda ya kucheza, kwa maana mwalimu kufanya rotation kwa ajili ya kuandaa labda kucheza katika michezo ya kimataifa. Unajisikiaje wewe?
Ni kitu kizuri, unajua wote tumesajiliwa kucheza, na unajua hata yule ambaye anakuwa cheza akiwa anapata game time kama hivi, na maana anakuwa anapata confidence hata katika michezo ambayo mwalimu anahitaji kumtumia, na maana mtu atakuwa yuko tayari kwa ajili ya kutumikia timu yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na inapotokea mwingine anacheza ni kumsupport ili aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri pia sababu.
Poa kamanda.
Haina.
Nalamba silambi.
Ulambi kitu. Ulambi kitu kama.
Silambi. Leo pagumu. Poa baba. Sasa umesikia? Njoo hospitali. Mtazamaji, nawaona mashabiki wa Yanga wakiarudi pamoja na Mchome wakiimba hiyo nyimbo ya Misso Misondo ambayo Simba Sports walikuwa wanaimba. Sekeli Yanga. Sekeli. Tumempataje? Unamkubali Misso Misondo?
Wananchi, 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 wananchi.
Misso Misondo mwananchi. Mbona leo kawaburudisha wekundu wa Msimbazi kwenye kampeni yao Mbagala.
Na ndio maana aliwauliza mnacheza lini? Yeye anajua wananchi wanacheza lini. Ndio maana aliuliza swali mbele na waandishi wa habari kwamba anajua kinachoendelea kwa sababu alikuwa hajui nini kinatokea. Lakini Misondo mwananchi, Fuatilia music yake ya nyuma, fuatilia jezi alikuwa anavaa nyumbani akiwa nyumbani kwao kule. Alafu pia ametukwaza sana.
Kwa nini amewakwaza?
Ametukwaza sana kwa sababu vijana wake hatujawazoea wakiwa wasafi.
Umepigaje hapo?
Vijana
Fresh, niko fresh bana.
Huyu hapa.
Bana, ndizi gani tena? Nauza.
Fungua hiyo kamani.
Ndizi gani tena?
Si ndizi ndugu yangu, ndizi za kuiva.
Vipi mtaalamu?
Sana vipi?
Kama kawa. Kwanza unajisikiaje bwana, mmecheza na timu yenu ya zamani, timu ambayo imewatoa. Unajisikiaje unapocheza na Mtibwa?
Najisikia furaha na ni kitu kizuri kwa sababu ni klabu ambayo imenilea toka naanza na mpaka hapa nilipofikia, na naamini wana mchango mkubwa juu yangu. Kwa hiyo najisikia faraja na najisikia furaha pale ninapokutana na wenzangu wa nyumbani tunacheza pamoja, ni kitu kizuri na ni furaha kwangu.
Ndio, watu wengi waliamini kwamba kwa kiwango cha Mtibwa kwamba mngeweza kuifunga nyingi sana, lakini tunaona leo kidogo amejitahidi Mtibwa na umetoa ushindani sana, hata ukilinganisha mwenyewe namna ambavyo mlikuwa mnacheza nao. Unadhani shida ya Mtibwa ni nini Diki sasa hivi ukitazama?
Shida kwamba yani shida ya vipi sijaelewa.
Hawafanyi performance nzuri kwa maana kupata matokeo. Wana michezo takriban 4 mpaka 5 hawajapata matokeo.
Mimi naamini ni wakati mbaya tu au upepo mbaya ambao unawapitia, ndio maana wanakosa matokeo mazuri, lakini ni wana klabu nzuri na ni timu nzuri, na naamini watakaa vizuri na watafanya vizuri na watarudi kwenye nafasi zao ambazo wamezoea.
Ushauri gani labda unawapa sasa?
Kikubwa ni kupambana, wachezaji wote inabidi wapambane, wajitoe, kwa sababu ukiangalia klabu Mtibwa ni klabu kubwa na wamepita wachezaji wakubwa pia ambao washafanya makubwa zaidi yetu sisi hata ambao tumetoka juzi juzi. Kwa hiyo ni muhimu na sisi kuweza kuipambania nembo ambayo watu pia walishaipambania mpaka kukua hapa ilipokuwa. Kwa hiyo inatakiwa kila mchezaji kwa wakati wake ajifikirie na hata anatakiwa kufanya jukumu lake kwa 100% kwa sababu Mtibwa ni klabu kubwa na washazoea kukaa katika nafasi nzuri. Kwa hiyo ni muhimu wao kuweza kupambana na kurudisha klabu ya watu pale ambapo ilikuwa inakuwa.
Ndio, leo unajisikiaje hujaweza kupata nafasi kwa maana labda ya kucheza, kwa maana mwalimu kufanya rotation kwa ajili ya kuandaa labda kucheza katika michezo ya kimataifa. Unajisikiaje wewe?
Ni kitu kizuri, unajua wote tumesajiliwa kucheza na unajua hata yule ambaye anakuwa cheza akiwa anapata game time kama hivi, na maana anakuwa anapata confidence hata katika michezo ambayo mwalimu anahitaji kumtumia, na maana mtu atakuwa yuko tayari kwa ajili ya kutumikia timu yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na inapotokea mwingine anacheza ni kumsupport ili aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri pia sababu.
Poa kamanda.
Haina.
Na lamba silambi.
Ulambi kitu. Ulambi kitu kama.
Silambi. Leo pagumu. Poa baba. Sasa umesikia? Njoo hospitali. Mtazamaji, nawaona mashabiki wa Yanga wakiarudi pamoja na Mchome wakiimba hiyo nyimbo ya Misso Misondo ambayo Simba Sports walikuwa wanaimba. Sekeli Yanga. Sekeli. Tumempata. Unamkubali Misso Misondo?
Wananchi, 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 wananchi.
Misso Misondo mwananchi.
Wananchi, wananchi.
Mbona leo kawaburudisha wekundu wa Msimbazi kwenye kampeni yao Mbagala.
Na ndio maana aliwauliza mnacheza lini? Yeye anajua wananchi wanacheza lini. Ndio maana aliuliza swali mbele na waandishi wa habari kwamba anajua kinachoendelea kwa sababu alikuwa hajui nini kinatokea, lakini Misondo mwananchi, fuatilia music yake ya nyuma, fuatilia jezi alikuwa anavaa nyumbani akiwa nyumbani kwao kule. Alafu pia ametukwaza sana.
Kwa nini amewakwaza?
Ametukwaza sana kwa sababu vijana wake hatujawazoea wakiwa wasafi.
Umepigaje hapo?
Vijana.